Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kaa naye pale jirani.
Mm.
Nikamshtua Bunju, oya vipi? Oh man Kajole niambie. Ambia bwana itabidi uje Rylands huku kesho asubuhi. Sio nije sasa hivi? Nikamwambia sio sasa hivi, wewe fanya unavyofanya lakini njoo alfajiri tu.
Mm.
Kweli alfajiri akaja, lakini hakuja pale nyumbani pale. Nilishamkataza asije pale.
Mm.
Akaja dukani kule. Basi mimi nilipotoka pale nikajua leo hii mimi siendi kokote pale. Mimi nikamwambia tu Mr. Lee, Mr. Lee bwana, jana mimi yule mtu alionipigia simu kuna sehemu leo tunakwenda ana tatizo. Mr. Lee akaniambia ah, okay. Okay, basi mimi nilipotoka mle nyumbani kabla duka halijafunguliwa mimi nikawa nishafika pale dukani namkuta Bunju. Kaambia twenzetu hivi. Huku tunakwenda huku nampa story ilivyo.
Sorry.
Tukaenda mpaka Habibia kwa yule mshikaji.
Na mjomba wako naye?
Tukapanda. Ndo hapo hapo ndo anapokaa yule mjomba wangu pale ile wanaita Habibia ya Masjidi ya Habibia mtaa ule ule.
Ah. Mm. Habibia. Mm. Mm.
Kwenda nikamwambia bwana, huyu ndo kicha wangu. Twenzetu. Basi tukatoka kule Habibia mpaka Rylands huko juu ambapo kuna barabara kubwa.
Mm. Mm.
Tukaingia ndani ya ice mpaka Woodstock.
Mm.
Woodstock tukashuka sasa.
Mm.
Tukaenda mpaka maskani. Kwenda maskani ndo nikamkuta yule mtoto nakwambia anaitwa Samuel Tumbo, mtu wa kula kula sana.
Mm. Mm.
Bwana Samuel vipi? Poa ndugu yangu. Mambo nasemaje? Poa. Bwana, jana kuna watoto wamefanya tukio sehemu fulani pale. Na wamemfanyia mjomba wangu huyu unayemuona. Huyu pia mbongo? Naambia mbongo, ongea naye. Vipi poa, mambo vipi? Shwari. Bwana amekukaba wewe? Bwana, na hivyo ulivyo watu wanakuona kama kaladi, yani hivyo ulivyo watu wanakuona kama kaladi mwanangu.
Mkaladi eh.
Na mitaa hii hapa yote unayoiona hii, yani hapa wabongo ndo wanaokaba. Yani huko hawakabi makaladi. Huku mabaharia ndo wanakaba.
Mm. Kaba.
Sasa nilipokuja naye pale yule mjomba ile asubuhi, au sio bwana, watu wengine ndo wanatoka Zodox walioenda usiku.
Mm. Mm.
Watu wengine wanachimbuka kwenye vibanda vyao, au sio bwana?
Mm.
Tukachimbuka chimbuka, eka kaa chini, kuna sehemu kuna kibanda cha zege. Hicho sijui kilikuwa cha mlinzi wa kule vipi, kimejengwa cha tofali cha zege kigumu.
Mm. Mm.
Ndo nimemwekea jiwe ndani kakaa kwanda, si tumesimama.
Kwa ndani.
Mara si ndo anapita jamaa, mjomba anambia huyo hapo. Wewe njoo wewe. Yule mjomba kumuona yule China ataka kukimbia, akamwambia wewe usikimbie. Hapo usikimbie. Tena vizuri tukakujua mwenyewe usikimbie.
Njoo.
Vipi wajomba? Poa. Akaitwa na yule Simon Tumbo, wewe njoo hapa wewe. Akaja. Bwana, si tunachokwambia vipi ujue, nataka ile begi ule jana ulochukua pale juu. Le begi eh. Sema le begi liko kwa Juma kule bwana. Sasa sikiliza, nenda kwa Juma kachukue begi njoo nalo hapa. Kama unataka vitu vingine vya ajabu itakuwa matatizo kwako. Pale pale Simon karukia, man Kajole bwana, siwe hivyo bwana. Kama lipo bwana mwambie walilete tu. Nikamwambia Simon, mwambie huyo. Na sasa hivi ataiona Cape Town mbaya si. Kama kaje kupanda meli apande meli ende zake, lakini style mnazozileta hizi hata umo juu hata wa makala wenyewe watakuja kukupatia siku utakuta umenyooka au umepata kilema. Si. Kuweni na akili wadogo zetu. Mmekuja hapa mpande meli, fanyeni mpango wenu mpande meli, sio mnatafuta vilema humu, mtapata vilema vya maisha humu.
Meli.
Yule mjomba kabaki kashangaa, anamwangalia yule mjomba, aamini kwamba yule mjomba mbongo.
Mm. Mm.
Basi akaenda kwa mshikaji wake Kwenda kule kwa yule mshikaji wake, yule mshikaji wake hakuamini, sasa akajua yule mjomba anataka arudishe apewe hela.
Mm.
Ikabidi naye akaja.
Mm.
Sasa ile njia walipokwenda kule kaenda kumuita mshikaji wake, Bunju akatoka, kuna sehemu akawa kakaa.
Mm.
Au sio manisefu bwana, ile sehemu alokaa kakaa sehemu kule kule karibu na kule kwao, lakini kakaa wanakija hivi hawamuoni.
Mm.
Basi wakaja wale mtu mbili mpaka pale. Vipi mjomba? Poa bwana. Begi hili hapa, akapewa ile china akaangalia mule. E bwana, mndani kulikuwa na hela vipi? Ah, hiyo mjomba si tumechukua bwana. Si wenyewe tulikuwa na ziki ile mbaya mjomba, ndio maana ukaona ametokea kama mambo kama, lakini kama ingekuwa hatuna ziki, si tukabe ya nini?
Mm.
Si tunakaa huko chini bwana, si tunataka tuende zetu mbele, sio.
Mm.
Na ile ziki tunayotufanyia vile bwana jomba bwana. Sasa yule mmoja ndio anasemaje? Si inakuwaje tumpe vizagazaga bila yeye kutupa hela?
Mm. Mm.
Sasa anaongea vile Bunju, kumbe kishakuja yuko karibu ya
Yeah.
yuko Bennett nao tu hivi. Haiwezekani sio, sisi tunamrudishia vitu vyake sijui au kama sio watu mpaka asitungie sio. Wewe sana sio, yani inabidi atuchaise sisi.
Mm.
Na tulia vizuri tu, Bunju akampa bonge la ngeta. Ge. Kitu kila akifurukuta hichi kaekewa hapa.
Mm.
Kavutwa hivi. Yule mwingine anataka kusogea, mimi nikamsogelea kakaa kando. Simon Tumbo kasimama tu anaangalia. Washikaji wengine wameamka ile asubuhi ile.
Mm. Wanaona mchezo wote yani.
Kampa ngeta ile, kampa ngeta mpaka ile kuachiwa, anahema kama kazama kwenye maji kwenye pima.
Mm. Mm.
Akaambia wewe, hiyo tunakuonjesha tu. Yaani hiyo tunakuonjesha ni tamu ya chungu. Wajomba.
Meza fupa kaza roho hiyo.
Sasa hiyo ni tumekuonjesha tu. Alafu wewe ndugu zetu tunaona aibu hapa, tuna ndugu zetu kibao hapa. Sasa tena tunawaambieni bwana, kama hii barabara hii njia hii, unamuona huyu? Huyu hii ndo njia yake, anafanya kazi bandarini. Akitoka huko anakuja kupanda taxi hapo katika hiyo traffic light hizo hapo chini, ndo anapopanda ice hapo anaenda zake Ryland. Sasa kama mtamuona
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
ng'ombe huyu, huyu sio ng'ombe. Tena tugeeni hela yetu. Yule mjomba bwana, mjomba si bwana hatuna bwana, tumetoa dosho jana nini tume nini, hatuna bwana.
Mm. Randi 500. Mm.
Hamna. Simon Tumbo yule, na kuna mshikaji mwingine anaitwa Valeta, mpanda meli sana naye, mtoto wa Mwamboni Tanga huyo.
Mm. Mm. Mm.
Naye akainuka naye.
Mm.
Oya, mani kabudole Bunjwe. Sadaka tu hiyo bwana, fanyeni sadaka tu imetoka sio. Yule mwenyewe China yule. Akasema bwana mjomba Mudi Kadiola achana naye bwana, twenze tuni sio. Twenze tuni bwana, achana nao bwana. Mradi hizi document nimepata alafu za watu sasa. Mimi nilikuwa sio za yani mimi nilienda kuzifanyia kazi ili mwenyewe azipate.
Mm. Sio zangu. Nazipate
Kuna wabongo kibao wanaomba kazi kule bandari.
bandarini.
Alafu wana ujuzi wao, wengine wanaendesha maroli, wengine wanajua kuendesha forklift.
Mm. Mm.
Anaambia sasa hizi ndo dokumenti zao, yani zilikuwa zikipotea tu hizi.
Mm.
Yani waanze upya kuzitafuta.
Mm.
Akatoa moja qualification ya jamaa, kasomea uendeshaji wa forklift, uendeshaji wa makrini, au sio, cheti chake kile.
Mm. Mm. Makatapela. Mm.
Niambia si unaona sasa kama hichi ningepotea ingekuwaje? Singekuwa mmenipa mimi mtihani, bonge la mtihani.
Mm.
Hichi tu kuna vitu vingine vile vile alivichukua yake akaenda kuvipiga photocopy, akawatengenezea karatasi za akawawekea karatasi za kuja kujaza waombe kazi.
Kazi.
Basi akarudisha mwenyewe, ngambia twende zetu China. Oya Masela vipi? Valeta vipi? Ah, poa bwana Manikadiole. Mbona unalemaa wewe, mameli hapo hayo wewe? Watu wadogo tu wanakuacha. Oh, watu wadogo hawajui machata hawa. Hawa wakiona mameli tu wanapanda ovyo hawa.
Ndio maana Wamara unasikia wametiwa bongo huko. Si watu wazima tunaangalia machata bwana, yale machata yale unajua tukikanyaga sisi hairudiki tena bongo hiyo.
Mm. Na mpaka leo Mbaleta
Poa ndugu zangu. Valeta simjui kapotea.
wapotea, hajasafiri, hajapanda meli au alipanda?
Atakuwa vinjani. Kapanda meli, alipanda meli pale pale, Panda meli.
Kapanda meli. Ah.
Yaani hao Babu Sefu hawataki hata kufanya kazi.
Hawa.
Yaani hao kila siku hao wanaangalia mameli tu wanaoingia bandarini. Hawataki kabisa kazi yani yoyote ile. Naye mmoja nitakuja naye Babu Sefu hapa. Naye mmoja huyo kila siku analazimisha mimi. Hii tena nakwambia tu. Kila siku naye hapa analazimisha mimi tutengeneze vibali vya kuingia bandarini hapa. Alafu tukanyage. Kila siku kule kule mati anakuja. Nikajua nini bwana, tengeneze vibali 10,000 tu vibali tuingie bandarini hapa. Hapa hapa tunakwenda mbali. Kila siku anakuja ananibembeleza.
Sasa 10,000 hawezi kupata sasa mpaka nini?
Anayo hela anapata. Ndo nataka sasa tukitengeneza kibali, yeye kitengeneza na mimi tengeneze.
Mm. Muondoke pamoja.
Tuondoke pamoja, tafute letu tushtakie bahari mimi na yeye. Manikadiole yani mavumba sasa hivi. Mtu mzima tukanyage babu. Naambia hapo tulia ndugu yangu. Yaani nampoza poza mimi.
Ah.
Nitakuja naye utamuona Maisefu. Huyo kaanza kupanda mameli tokea Mombasa. Yaani ala hafanyi kazi pale Kepu pia. Yaani hajawahi kufanya kazi sehemu yoyote. Yeye anakaa bandarini tu.
Meli tu
Yeye adili na meli tu.
anahesabu tu,
Kisha kwenda mpaka Sierra Leone, wakati Sierra Leone inapigana vita. Wakachukuliwa Sierra Leone pale na migration ya kijeshi, wakapandishwa juu. Bwana kahangaika na mameli, yani ndo kila kitu Mungu mwenyewe Babu Sefu.
hajapanga.
Hajapanga. Basi tunaomba Babu Sefu, tukapanda aisi pale, tukatoka mule pale maskani, wajomba poa bwana poa. Lini bwana, siku yote bwana, yule Simon Tumbole akawa akatusindikiza mpaka juu barabarani.
Mm. Mm.
Anaambiaje mimi Manikadiole, wale watoto wakati mimi wanampokonya yule mjomba begi, mimi nilikuwa nawaona. Kwa sababu mimi nilikuwa hapo juu hapo round about hapo. Nilikuwa nawaona si wale watoto.
Mm.
Alafu ilikuwa yani mimi nawaona kila kitu walichokifanya si. Lakini si unajua bwana, kila mtu na lake, huwezi kumwambia mtu acha sio, pengine ndo mavumba yake akapata mihela mule akajikataa, au sio bwana?
Acha. Mm.
Ukimwambia acha ule unamwambia acha, wewe umjui.
Mm.
Alafu anaambia hivi, jamaa alivyo ndugu yenu. Yaani huwezi amini, huwezi amini kama mbongo.
Rangi rangi yani.
Huwezi amini mweupe Manisefu, mweupe macho yake yako Kichina hivi vitu muita China.
Mm.
Tokea wadogo yani tunacheza pamoja. Yaani mamangu mimi shangazi yake au sio mtoto wa shangazi mamangu mimi, shangazi yake ndo mwanae huyo.
Mm. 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 Mm.
Mtoto wa mwanae. Yaani yule shangazi yangu mimi, mamangu yeye yule anamuita bibi, yule China. Anamuita yule bibi. Basi tukaenda zetu pale, tukapanda aisi. Panda aisi, Simon vipi? Ah, si unajua bwana, Manikadiole niko hivi. Yule China yule akatoa shilingi 50 akampa yule Simon.
Mm.
Azuia hiyo Simon. Ah, mavumba ndugu yangu. Hapa nakwenda kupata kundu chuna, mchele wangu kilo na nusu, futa la kumwaga sio, si unajua?
Haya anaweza kula tu.
Ndio maana mpaka watu wamuite Simon Tumbo sio.
Mm.
Aza kula wewe, aza futa, kila futa anaenda zake bandarini, apande meli. Akwambia nyeku hili ndio litanifanya mimi nikipanda meli stoki makina, lakini mwili utakapokuwa huna mafuta au mara moja tu utapanda juu.
Mm.
Ndio maana mimi natia nyeku ili Manikadiole kisawa sawa.
Juu.
Basi tunacheka.
Mm.
Tukapanda aisi sisi tukarudi zetu. Turudi zetu. Kwani alikaa muda mwingi?
Mm.
Mimi nilikaa kama siku 15 hivi.
Mm.
Nilikaja tena kule kuja kumfuata yule Valeta. Nasikia yule Simon Tumbo
Kacheka.
kacheza na Valeta.
Mm.
Kampuni moja ya meli inaitwa Valeta hiyo.
Mm.
Chata.
Alishtakia bahari ile.
Panda meli. Nasikia yuko Ugiriki.
Ugiriki.
Yuko Ugiriki sasa hivi Simon. Kwa Ugiriki. Mwalimu Sefu.
Aha.
Naona tuishie hapa baba.
Tuishie hapo kwa leo.
Kwa leo. Tuishie hapa ndugu yangu.
Haya, lakini muda nadhani bado.
Muda bado.
Yaani muda vichwa vimechoka, mpata moto.
Basi pia msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kuja kwenye upande wa TikTok pia tunatumia Bab Seif, na pia tunatumia Instagram tunatumia bab.safe, na pia tuko kwenye YouTube kama unavyotujua.
Subscribe.
Msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na kubonyeza vipengele pia vya kulike na kucomment pia.
Kubonyeza vikengele hapo. Nataka mcomment sana tu, muulize maswali, msiogope.
Muulize maswali, mcomment sana. Au sasa Jole?
Msiogope, usiogope yani. Makomenti tu.